Shinikizo toka kwa rika na maadili. Rika, yani rika lako ni wale ambao tuseme vijana uko rika moja. Kwa hiyo kuna lile shinikizo kutoka kwenye hao tunaita age mates kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine kuna maadili. Upande mmoja ndio hiyo shinikizo la age mates, na upande mwingine kuna maadili. Kwa hiyo kijana anajikuta katika shinikizo la kuendana labda na wakati, kuendana na wakati. Na vijana wanapenda kuendana na wakati, hasa inapotokea mambo ya fashions, inapotokea fashions, basi kijana anataka kuendana na wakati. Sasa na mojawapo ni mfano mavazi, mavazi. Kuna kipindi ambacho vijana wavulana tokea fashion fulani hivi, si hata si Kata K, kitu namna gani sijui, ile suruali kama inaning'inia. Kwa hiyo kijana anajikuta kwamba kijana Mkatoliki kwamba age mates wake wanashabikia kitu cha namna hiyo. Sasa na yule Mkatoliki anaona ni kama haiendani na dini yangu, mbona haviendani. Na tena utakuta kwenye nani, utakuta mbele ya makanisa kwenye mlango mkubwa wameweka kwenye geti kule mavazi yanayoruhusiwa na mavazi yasiyoruhusiwa. Kwa hiyo Kata K ni mojawapo ya mavazi ambayo hayaruhusiwi, utakuta pale. Au kwa mabinti utakuta wameweka mavazi fulani sijui nini ambayo bila mabega, sijui yani mabega yako wazi au mpasuo wa ajabu na nini, unakuta wameweka pale vitu vya namna hiyo. Sasa ni kuna mtindo au fashion ambayo inatokea kwa wakati. Kwa hiyo kijana anajikuta sasa nikishabikia hiki, lakini kwa upande mwingine ni kama hakiendani. Kwa hiyo ni shinikizo liko pale. Siku hizi sijui fashion ikoje, sijui kwa vijana, labda suruali nyembamba kama bomba sijui, alafu tena fupi na viatu bila nini socks, labda kitu namna hiyo. Sasa fashion ya vijana siku hizi. Na wakati mwingine labda anaweza kavaa kiatu ambacho ni kikubwa sana kama ngalawa hivi, unafikiri kama mtu anataka kwenda kuogelea au nini, na vitu vya fashion za vijana. Kwa hiyo sasa, yani kuna vya namna hiyo, shinikizo kutoka kwa age mates kwamba wanashabikia kitu namna hiyo, lakini kwa upande mwingine wa maadili naona kama vinapingana. Kwa hiyo kijana yuko hapo. Sasa kijana afanye nini au solution nini? Jitahidi kulea vizuri dhamiri yako. Jitahidi kulea vizuri dhamiri yako. Ukilea vizuri dhamiri yako, vitu vya namna havitakusumbua. Havitakusumbua kabisa. Kwamba labda ni fashion, wanasema kwamba fashion hii ni hapana, hii ni ya kipuuzi, siwezi kuishabikia hii. Kwa hiyo inakuwa smart. Sasa nivae vizuri. Na hakuna aliyekupiga marufuku kuvaa vizuri. Hakuna aliyekupiga marufuku kuvaa vizuri. Basi ukivaa vizuri unampendeza Mungu na unaipendeza jamii.